Hayo yakijiri, maafisa wa chama cha muungano wa mawakili nchini Kenya LSK kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wamemtia mbaroni wakili anayekisiwa kuwa bandia Peter Kihugi kwa madai ya kuwatapeli watu wengi, hususan wale ambao wana kesi mahakamani. Harakati hizo ziliongozwa na Stephen Mbugua baada ya watu kulalamika ama kulalamikia kuhusu wakili huyo ambaye anashukiwa kuwa bandia ambao wanadanganywa na kutapeliwa mamilioni ya pesa. Kwa mujibu wa Mbugua, mawakili hao hujifanya wana uwezo wa kusaidia kuwawakilisha kortini, ila nia yao ni kuwalaghai. Sasa wananchi wanahimizwa kuwa makini kuhusiana na mawakili bandia wanaotumia leseni feki. Mshukiwa Peter Kihugi alifikishwa katika kituo cha polisi cha Ruiru akisubiri kufikishwa mahakamani. Mbugua alisema mawakili wote halali wanafaa kufanya kazi kwa mwongozo wa chama cha LSK na wanapaswa kufuata sheria na kutumia leseni halali.
Leo tumeweza kushika jamaa mmoja ambaye alikuwa akipretend kuwa wakili kwa muda, anafanyia watu kazi akijidai yeye ni wakili, na ni jambo la kusikitisha sana kuwa watu wanaitikia watu kama hawa ambao sio qualified kuweza kuhudumia wananchi na kuwalaghai wakijifanya kuwa wao ni mawakili na wako na leseni ya kufanya hiyo kazi.